بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441, katika silsila ya darasa الدروس المنهجية tuendelea kusoma kitabu Usulu ad-Da'wah as-Salafiyya للشيخ الدكتور عبد السلام ابن برجس رحمه الله تعالى. Ikiwa leo tutaanza kusoma msingi wa nne, al-aslu rabi', al-ihtimamu bi'aqidati as-salaf ilman wa 'amalan wa ta'liman, kuwa na ihtimam na kulichukulia umuhimu jambo la aqida, itikadi ya wale wema waliotutangulia, kujifunza itikadi sahihi na kuitendea kazi na kuifunza. قال الشيخ عبد السلام رحمه الله: وإن مما يؤسف له, katika jambo ambalo lasikitisha sana na kutia huzuni katika moyo, أننا أصبحنا نسمع في هذه الآونة الأخيرة كلاما ينابذ العقيدة. Katika hizi zama za mwisho hizi zilizokuja baadaye, tusikia maneno ya baadhi ya walinganizi ambao ni maneno yanayoonyesha kuitupa na kuiweka kando itikadi, jambo la aqida, wayub'iduha an sahat alihtimam, na kuiweka mbali aqida kutokamana na uwanja wa jambo ambalo latakikana mtu ana ihtimam nalo. Maana watu hawana ihtimam, bali baadhi ya walinganizi hawana ihtimam na jambo la aqida na tauhid. فمن الجماعات من يجعل مسائل العقيدة مسائل جزئيات لا يعتنى بها. Kuna wengine wachukulia jambo la aqida ni jambo la juz'iyat, kama vile mambo ya ijtihadi fiqhia, si jambo ambalo mtu atakikana yuna ihtimam nalo. Bal wa minhum man yaqulu ma alladhi yudhiruna athbatna lillahi yadan am lam nuthbit lahu yadan. Na wengine hufikia kusema kwani kipi cha tudhuru, tumethibitisha Allah ana mkono au hana mkono, ndio nini? وهذه من المصائب والطامات. Ama mtu aseme kuna kitu gani huyo akisema Ar-Rahman al-Arsh istawa kwa dhahiri yake, na mwingine akasema staula, kuna nini kwani? Hili nitakuja kulizungumza insha Allah taala. Hii shubha ya kusema kwa kwani kuna nini? Hakuna neno mwenye. Fabaddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum.
kama ambaye hawajaipitia hiyo aya. Lakini hilo wacha tutarejelea. ومن المعلوم عند الجميع ما لعقيدة التوحيد من المنزلة الكبرى في الشرع. Ni jambo ambalo lajulikana kwa watu wote itikadi ya tauhid cheo chake kikubwa katika sheria ya Allah. فالخلق بأجمعه إنما خلق لغاية عظمى. Viumbe wote wameumbwa kwa malengo makubwa mno. Ala wa hiya ubudiyatu Allah ta'ala. Wameumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala Allah azza wa jalla, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Katika hizi aya Allah subhanahu wa ta'ala akaweka wazi kabisa kuwa malengo ya yeye kuumba viumbe wake majini na watu ili wamwabudu yeye wasimshirikishe na chochote. Wallahu subhanahu wa ta'ala lam yursil ar-rusula wa lam yunzil al-kutuba illa li ajli tahqiq at-tauhid wa da'wati an-nas ilayhi. Na Allah subhanahu wa ta'ala hakutumiliza mitume wala kuteremsha vitabu isipokuwa kwa ajili ya kuihakiki tauhid na watu kulinganiwa katika tauhid, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, yunazzilu almalaikata birruh. Allah huteremsha malaika birruh, akaita wahi nini? Ruh, sababu ndio uhai wa kikweli wa mwanadamu. Min amrihi ala man yasha'u min ibadihi. Kitu gani kipo katika ule wahi? An andhiru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Waonye watu kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa tutakuwa na kisimamo katika kueleza umuhimu wa jambo la tauhid. Hii tauhid ambayo ahlu sunnati wal jamaa huwalingania watu kuitabikisha katika maisha yao na kuifahamu, kwa kuwa tauhidi hii ni kama mfano wa msingi katika jengo na mizizi katika mti. Utakuta kuwa ndiyo amri ya kwanza kabisa utakayokutana nayo unapoanza kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha an-nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kisha hapo hapo Allah subhanahu wa ta'ala mubasharatan katazo la kwanza analikataza ni kinyume cha tauhid. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Wa hadhihi faidatun jalilatun jiddan. Lau kama watu watazingatia, hapa kuna faida kubwa sana ndani ya Allah kuamrisha jambo la kwanza katika kitabu chake tauhid, na kukataza jambo la kwanza kabisa ushirikina. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakutuamrisha kumwabudu yeye peke yake, bal wanahana aidan amma yanqudhu dhalika, Akatukataza kutokamana na kile kinachochangua jambo la ibada, nao ni kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe tizama katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, hili jambo utalikuta kuwa kila ambapo Allah amrisha kumwabudu yeye, hapo hapo akataza kutokamana na shirki. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wajtanibu at-taghut wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha nafi illa ana ithbat fa'budu wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a. Na shirk huwa aula almuharramat allati yanha Allahu anha, katika makatazo ambayo ya mwanzo kabisa yaliyopewa kipaumbele katika kukatazwa ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika maasi makubwa yaliyokatazwa limetangulizwa mwanzo kabisa jambo la shirki. Qala ta'ala: qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Haramu ya kwanza kabisa katika orodha ya haramu alizoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala akataja ushirikina. Na wasia wa kwanza ambao Luqman alimpa mwanawe, ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Jambo la kwanza kabisa akamkataza mtoto wake kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa kuna wasia muhimu ni ule wasia ambao mtu humpa mwenzake wakati anapoondoka duniani. Ni wasia ambao mtu hawezi kuusahau maisha yake. Bimaana yuko katika hali ya kuondoka duniani, kisha amuita mwanangu, njoo nataka kukuhusia. Na ndio maana masahaba walipohisi kuwa maneno ya Mtume sallama ni kama ya mwenye kuwaaga, wakamwambia nini? Kaannaha mau'izat muwaddi'in fa'awsina ya Rasul Allah, kwa sababu walikuwa wajua wasia wa mtu anayeaga ni wasia ambao hausahauliki. Asatizama katika hali nzito kama hii, kuna baadhi ya watu ambao huwahusia wake zao kuhusu mali zao, na kuna wengine ambao huwahusia jamaa zao kuhusu kazi zao namna watakavyoziendeleza, na kuna wale ambao wawahusia watoto wao juu ya ndugu zao, imma kwa kheri au kwa shari. Mwanangu, wale ndugu zangu waheshimu, kana wao vizuri, waangalie vizuri, mimi na wacha mali nyingi, jiweke vizuri, uwasaidie ndugu zako, ami zako. Na kuna wengine waita, njoo mwanangu, wamwona ami yako yule, siradhi mimi ukamsalimia mpaka kufa kwako, sababu mimi sijazungumza naye mpaka hivi nafa. Wako pia watu wanaohusiana na uovu kama huu. Kisha alafu moja kuambiwa basi kwa niaba maiti yule ambaye amemkosea amsamee, na sisi tuchukua niaba maiti ashawasamee. Muongo mkubwa wewe, waongo hao wanazungumza. Alivyokuwa hai alikuwa hajui kuomba msamaha, na hajui kuna jambo la msamaha. Hizi ni katika balaya, sallallahu alaihi wasallam. Ye mwenyewe ashahusia. Sasa tuangalie wasia wa mitume ulikuwa vipi, alafu na sisi tuwe tutafanana na hawa ambao Allah amewachagua. Wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Huu ndio wasia mtume. Wahusiana katika tauhid, katika kushikamana na dini ya Uislamu na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wabakie katika tauhid. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi madha ma ta'buduna min ba'di. Tizama wasia wa mitume, wahusiana kwa mtaabudu nini baada ya mimi kuondoka. Si nyumba ile utapeleka kule, hivyo yule usimpe kitu, yule hivi. Ma ta'buduna min ba'di, hili ndio la muhimu zaidi. Je, wamwacha mtoto wako katika tauhid ama mshirikina tu, ama hajui chochote kuhusu tauhid na wewe hujali? Tizama wasia wa mitume, ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Tauhid. Na kwa sababu hiyo ikawa walinganizi wanaolingania katika tauhid ndio wabora katika walinganizi wanaolingania kwa mambo yoyote mengine. لأن الدعوة إلى التوحيد هي دعوة إلى أعلى درجات الإيمان. Kwa sababu kuwalingania watu katika tauhid ni kuwalingania katika daraja ya juu kabisa ya imani. فعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الإيمان بضع وسبعون أو بضع وستون شعبة فأفضلها لا إله إلا الله. Katika daraja za iman bora kabisa ni la ilaha illa Allah, na bila shaka katika ulinganizi atakuwa ni mbora zaidi yule anayelingania katika la ilaha illa Allah na kuwafundisha watu tauhid. لأن إصلاح التوحيد من الدين بمثابة إصلاح القلب من الجسد. Kwa sababu kuitengeneza tauhidi katika dini ni sawa mfano wake na kuutengeneza moyo katika kiwiliwili cha mwanadamu. Ukitengenea kila kitu kitatengenea. Ala wa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha al jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuyajengea haya maelezo tuliyoeleza, fa inna jami'a ad-da'awat القائمة على دعوى الإصلاح والتي لا تركز على التوحيد ولا تنطلق منه يصيبها من الانحراف بحسب بعدها من هذا الأصل العظيم. Hizi da'wa mnazoziona zimesimama katika mujtamaa wa Kiislamu zote hizi, kila mmoja adai kuwa alingania watu katika utengenevu, lakini da'wa ambayo yalingania katika utengenevu bila ya kuwa na tarkiz na jambo la tauhid, wala haianzi katika jambo la tauhid, basi hupatwa na upotofu kwa kadri ya kuwa mbali na jambo la tauhid. Kama wale ambao umri wao walingania katika islah almuamalat au muamalat alkhalqi fima bainahum, mambo ya akhlaq peke yake na ambao ni muhimu, lakini haingii katika tauhid, yuko hapa peke yake. Ama mwongozo wa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim wakauweka kipembeni. Na leo maal asaf wengi katika watu wameghurika na jambo kama hili, na si wa kweli pia katika hili, hawana insaf, hawana insaf katika hili.
Wakuta kuwa angalia, afadhali jamaatu tabligh bwana, hawana maneno na mtu bwana, wale tabia nzuri, tabia nzuri. Kushatoka na wao kajua na tabia nzuri. Siku mbili hivi zilizopita, juzi hapa msikitini, kuja kijana mmoja, yeye ni tablighi, kaja hapa kuniona. Kijana yuko pale, kuna msikiti wa tablighi hapa, yuko pale, lakini maskini amekatwa na njaa kweli kweli. Kwa nini? Misikiti imefungwa na pale jamaa hawataki kumpa chakula. Yaani wako msikiti mmoja, lakini wale wakila wajifungia kando. Wana tabia nzuri hao. Maskini. Almuhimu amekuja ataka msaada. Sitazungumzia baada ya hapo, lakini hii ya kuonyesha kuwa zile akhlaq mnazoziona ni mustanaa, ni vitu ambavyo mtu avifanya na kwa kujikalifisha ili wewe umuone ni mzuri umfuate. Lakini ukija ukichungua ndani kwa kuamiliana nao hawa watu utafahamu. Na mimi nazungumza jambo ambalo ni mujarrab, si mambo ya kuambiwa na watu. Nishawahi kuamiliana na mmoja amir, unajua wale wana vyeo, amir. Wallahi ile khiana aliyoifanya sijawahi kuona. Khain katika muamala wa kibiashara. Lakini ukimwona mashaallah akizungumza na watu, Allahu akbar, ikram bwana, tembea na utur, ukila mpaka tonge aweza kukulisha. Lakini ukishaingia sasa, ukienda, yawacheni wayafahamu wale walioenda. Kizungumza haya washanielewa. Kwa kaona umri wao wajifanya wako humo. Jambo la tauhid la, hakuna ulinganizi katika tauhid. Na wewe ukitaka kujua tabia zao, mfano jaribu toka na wao kisha uanze kusomesha tauhid usulu thalatha, uone. Wallahi, na hii ni challenge naitoa kwa kila mtu wa tabligh ambaye ajifanya kuwa wao walingania katika, sababu ukiwaambia jambo hili, sisi tulingania katika tauhid, hii challenge. Na mimi niliwaambia pale Masjid Ziwani, alikuja mmoja akasema sisi tuomba bwana, mashallah wasomesha watu hapo, toke na sisi. Nikamwambia nitatoka, lakini kwa sharti, sishindwi mimi kutoka na nyinyi, hakuna shida, nitatoka, lakini sitaki siku 3 wala siku 40, mimi nitatoka kuanzia hiyo maita miezi 4, nitatoka 5, 6, mwaka, nitawacha familia yangu nitoke na nyinyi kwa sharti. Nitabeba silsila ya vitabu vya tauhid na aqida, alafu tutasoma katika wudhu kama Umdatul Ahkam. Tutasoma watu wanaotoka na mimi, tukirudi itakuwa wamefaidika pakubwa biidhnillah. Sasa nyendeni mkashauriane, wana grupu lao pale Masjid Ziwani pale. Mkimaliza njooni mnijibu. Mpaka leo nafikiri mwaka wa 10 ama zaidi hajaja huyo mtu mpaka leo. Wallahi mpaka leo hajaja. Na naendelea kuambia leo pia, wakisema leo leo leo, wallahi waseme leo twende, tutakupa nafasi ufundishe. Leo leo natoka mimi. Msikia? Nitatoka leo leo, kama alivyosema Sheikh Bin Baz rahimahullah, ikiwa ni kutoka toke mtu afundishe, sio? Amin, ko tayari kufuata wasia Sheikh Bin Baz rahimahullah kwa sharti tutabeba katika tauhid al-usul al-thalath, al-qawaid al-arba'a, nawaqid al-islam, mpaka kitabu tauhid, tena sharh Sheikh al-Fawzan kwa mfano. Twende na upande wa ahkamul janaiz wa bid'aha, tuchukue Umdatul Ahkam tusome upande huo. Yani manhaj kamili hivi kwenye mwaka hivi tutatengeza kama mustawa mbili hivi, kisha uone kama watakubali hao.
Hawezi kubali, wala habari hawana na ilmu wala na tauhid wala wala wala. Bali ukikaa ukizungumza kuhusu tauhid, watu wa kwanza kuondoka ni wao. Kuna msikiti katika misikiti, mimi nazungumza waqi', najua nikizungumza waqi' huwa watu wengi waudhika, lakini ndio ukweli. Sasa nyinyi mtanichukia wengine kwa sababu nawaambia ukweli, na hivi ndivyo ilivyo. Kuna msikiti wako wao Mombasa hii mimi nazungumzia. Mimi ghafla kuna bwana mmoja amenifuata yuwaswali pale, asema bwana pale wajua waalikwa mashekhe aina mbalimbali na walimu aina mbalimbali, na mimi nishaona waandika kwenye ule ubao ukipita hapo kwenye msikiti nje, wiki hii tutajiliwa na shekhe fulani. Naona mahizbi yao waandika majina yao, wao hawajui huyu kadha, wao hawachuji, sio? Basi yule mzee maskini twajuana, yeye hayumo ami. Sasa bwana, mimi nimepropose jina lako uje pale utoe muhadhara. Nikamwambia sawa, alhamdulillah, nitakuja. Si mimi ndio nachagua maudhu, yeye achagua maudhu, sawa basi inshallah mimi naja. Lini? Siku fulani tukapanga. Basi bado kama wiki hivi, maudhu yako itakuwa nini? Maana pale waandika jina la yule anayetoa muhadhara na maudhu topic. Nasema makosa ya baadhi ya Waislamu katika tauhid. Sababu najua ule msikiti kuna watu wavaa kamba kamba, wavaa hirizi, wafanya nini, ushirikina umejaa kwa baadhi ya watu. Nasema makosa ya baadhi ya Waislamu katika tauhid. Waambie maudhu ni hiyo. Lakini mimi najua fi qararati nafsi kuwa itakaribia wataniambia hakuna muhadhara. Wallahi ilikuwa nahisi. Bas imebakia siku mbili tatu, maskini yule mzee akanipigia simu, wale jamaa wanaamua wewe usije tena. Wewe usije tena. Kwa nini bwana? Mimi najua kwa nini. Yule maskini hajui na hakika hakuambiwa kwa nini. Basi wanasema kidogo sio kuna hivi na hivi, nikamwambia mimi nishaelewa. Basi wachana nao. Hawataki kusikia kitu kinachoitwa tauhid kikisomeshwa. Kwa nini? Kwa sababu wao waamini kuwa kulingania katika tauhid ni sababu ya kuleta furqa baina ya Waislamu. Hilo waliamini. Na wengi katika haya makundi mnaoyaona kama Ikhwanul Muslimin na wengineo, pia wao hawana haja na tauhid kwa sababu waona hili jambo lileta furqa baina. Na yoyote ambaye ana mrengo kama huu, hata kama yeye hajiiti ikhwani, lakini ana fikra kama hizi, hili jambo utamuona analo. Na mimi mara nyingi huambia ikhwa, ukitaka kumjua huyu mlinganizi ni wa tauhid ama ni mlinganizi, afwan, mlinganizi wa sunna au wa bid'a, au yule mlinganizi ni mtu wa sunna au si mtu wa sunna, mtizame katika msingi huu, katika misingi ambayo iko wazi kabisa, ni msingi wa kulingania katika tauhid. Ukimwona haipi kipaumbele tauhid, na tukizungumzia tauhid ni kuisomesha, msije mkasema siku moja siku zile alitaja alisema tauhid muhimu lini, siku moja. Iwe ni kitu ambacho daima mtu akilingania na kuwakumbusha watu. Kwa kuna wengine kwa asbab hizbia ukaona walaumu walinganizi katika tauhid kwa madai ya kuwa anna dhalika yudayyi'u alwaqt ala ummatin qad takalaba 'alayha al'a'da' min kulli makan, mapotezea wakati umma ambao umezungukwa na maadui kutoka katika kila sehemu. Ukaona wazungumza vibaya walinganizi wanaoitetea tauhid bizami anna dhalika yufarriqu almuslimin, kwa madai ya kuwa kitendo hicho chaleta furqa baina Waislamu. Hata kama watakusanyika na kuna washirikina pale ndani hakuna neno, lakini silinganiwe katika watu wasilinganiwe katika tauhid. Na yule anayelingania katika tauhid wahabi, Wahabi yule, Wahabi mkubwa, ukaona umuita kwa majina kama hayo. Hili nikilizungumza nrefu sana, na mimi naona kama sijafika hata robo ya kulizungumza, lakini insha Allah taala katika vikao vijavyo tutaendelea kulizungumza kwa sababu lina umuhimu sana. Kwa tutalizungumza insha Allah taala kuonyesha umuhimu wa watu kulingania katika tauhid. Na salafiyun walillahi alhamdu wal minna jazahumullahu khairan, wameisomesha tauhid na waendelea kuisomesha tauhid pamoja na lawama kubwa wanaoipata kutoka kwa baadhi ya watu. Hili ni jambo ambalo ni la kawaida, lisikuregeshe nyuma ewe mlinganizi. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Ikiwa mitume wa Allah walikuwa na maadui, bali wengine mpaka wameuawa kwa ajili ya tauhid, wengine wakafukuzwa kutoka katika makazi yao kwa ajili ya tauhid, kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali mtume sallam aambiwa na Waraka, ma jaa ahadun bimithli ma jita bihi illa udi. Hebu weka hii mbele ya macho yako, hakuna mtu atakayekuja na mfano wa kile ulichokuja nacho ewe Muhammad isipokuwa atafanyiwa uadui. Kwa hili kuwa tayari kuwa litakukuta wewe. Unataka kulingania katika tauhid, kisha utandikiwe busati jekundu mbele yako, utupiwe na maua, kisha upigwe kibega uambiwe masha Allah, wafanya kazi nzuri wewe. La wallah, utakuta mambo mengi mazito mbele yako. Kuwa tayari. Katika njia hii waliuawa mitume, katika njia hii walifukuzwa mitume katika miji yao, katika njia hii masahaba Mtume Muhammad sallam walipewa adhabu na Makuraish kabla ya hijra. Yote ni kwa sababu ya nini? At-tauhid. Tutaendeleza insha Allah taala katika kikao kingine. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.
أقول لك إن دعوة الحق مهما حوربت فهي منصورة. أبشر، والله لو كانت من وراء جدار، بل كانت في صخرة صماء لا ترى سماء ولا ماء ولا يدخلها هواء، لأنفذها الله رب العالمين بعز عزيز وذل ذليل حتى تبلغ ما أراد الله لها أن تبلغ. والله هو المبلغ عن أهل السنة. أفيحارب الحق بالباطل؟